Info Channel. Subscribe now.
Siku ya leo tumegawa nishati safi kwa wafanyakazi, kwa baadhi ya wafanyakazi wa Songoro Melini, hasa wanawake, ikiwa ni juhudi za kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa juhudi za kutumia nishati safi. Matumizi ya awali walikuwa wakitumia mkaa. Hivyo basi tukaona hapana, ni wakati mwafaka sasa wa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kila kama unawiwa kwa kila mwanamke kuweza kutumia nishati safi. Hivyo basi tumewashika mkono baadhi ya wanawake wa Songoro Melini ili waweze kutumia nishati safi. Na mimi nikiwa kama balozi ama nikiwa kama rais wa Mama Lishe Tanzania, ninamuunga mkono 100% Mheshimiwa Rais kwa kutumia nishati safi. Na mimi kama ulivyoona, mimi hapa Songoro Melini mimi ni mpishi na tunatumia nishati safi. Watu wapo karibia 500. 500, 400, wote tunatumia nishati safi, hatutumii mkaa wala kuni. Ndio naweza kusema ni kampuni ya kwanza Tanzania kuweza kutumia nishati safi. Na niwaondoe tu shaka wa Tanzania walio wengi kwamba wanaamini kwamba chakula cha kwenye nishati safi hakiwezi kuiva, wengi wanaamini hivyo, lakini mimi nataka tu niwaondolee wasiwasi. Chakula cha kwenye gesi kinaiva, tena kinaiva vizuri sana, kwa sababu mimi ninapika kuanzia kilo 100 mpaka 200 kutumia nishati safi na chakula changu kinaiva, na wewe bila shaka umekionja, umeona kinaiva.
Kiko vizuri. Naam.
Utendaji wa kazi umeongezeka kwa sababu kwa wakati ule walikuwa na muda mwingi wa kusubiri chakula kutokana na majiko yaliyokuwa yanatumika. Lakini baada ya kupata majiko haya sasa hivi hata mamalishe pamoja na wafanyakazi wake anatumia kwa muda mfupi, na muda huo huo unapofikia tu wafanyakazi sasa muda wa chakula, kile kitu kinakuwa tayari kimekamilika. Kwa hiyo baada hapo wanajipatia chakula, baada hapo wanapata muda mfupi wa mapumziko, baada hapo wanaendelea na kazi.
Kwa jina naitwa Somoe Musa, ni mama wa usafi Songoro Malini. Nimelipokea ndani ya furaha sana. Nashukuru kwa kunipatia gesi kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa natumia mkaa, natumia kuni, lakini baada ya hapo kwa niliathirika bila kwenye kuto kujua, nikawa napata na pressure mara kwa mara, kwa napata na pressure mara kwa mara. Kwa tatizo ni nini? Sikujua ni tatizo ni nini. Kwa hivyo leo baada ya kupata elimu kwa kuna gesi zinatolewa, kuna gesi zinatolewa, lakini sikupata nafasi ya kupata gesi kwa sababu hali ya kipato changu. Lakini kwa leo mama amejitolea kwa kutujua sisi mama wenzie, amepambania mpaka tumefika hapa leo kutugia gesi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru yani kwa sana tu, na tunamshukuru Mama Samia kwa kutupambania sisi wanawake, kutuletea nishati safi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.